Ninaitwa Mwalimu Tuntufye Mwakyembe, ninakukaribisha katika session hii ambayo ninajua itakuwa na msaada mkubwa sana kwako, na hasa ukizingatia kwamba ninatamani tuangalie namna ya kuyashinda mambo yanayo kurudisha nyuma mara kwa mara. Angekuwa ni mtu anaandika, ningesema andika yashinde mambo yanayokurudisha nyuma mara kwa mara. Kuna vitu vingi sana ambavyo usipoviangalia utajikuta mara nyingi sana unakuwa ni mtu wa kurudi nyuma. Unaenda mbele hatua mbili, unarudi nyuma hatua tatu. Unakwenda mbele hatua mbili, unarudi nyuma hatua tatu. Hii imekuwa ni changamoto kwenye maisha ya watu wengi. Sasa namna ya kuyashinda mambo yanayokurudisha nyuma mara kwa mara, number one, tambua eneo la udhaifu wako. That's very important. Tambua eneo la udhaifu wako. Udhaifu wako uko kwenye eneo gani? Watu wengi sana kinachowafanya most of the time wanakuwa ni watu wa kurudi nyuma. Anaenda mbele, anarudi nyuma, anaenda mbele, anarudi nyuma. Ni ile kutokuwa na uwezo wa kutambua, kugundua eneo la udhaifu. Kwa hiyo most of the time ni watu wa kujilaumu, most of the time ni watu wa kujiona vibaya, ni watu wa kujisema vibaya. Na utakuta mtu anaongea hii sentence, nilijua tu, nilijua tu ningekwama hapa, nilijua tu kisingetokea, nilijua tu. Na mwingine wanaenda mbali zaidi, sijui mimi nina mkosi gani, sijui mimi nina shida gani, sijui kwa nini natokeaga hivi kwangu. No, the only thing that you have not worked upon ni kutokujua udhaifu ulionao. Ndani ya kila binadamu kuna mambo mawili, kuna strength na weakness, kuna uwezo na kuna udhaifu. Kila binadamu, na hatufanani. Uwezo alionao mtu huyu na udhaifu alionao sio lazima vifanane na uwezo alionao mtu huyu na udhaifu alionao. You need to be very careful. Kwa hiyo take time, discover, gundua mimi nina udhaifu gani, mimi nina uwezo gani. Alafu yale maeneo yote ya udhaifu anza kuyafanyia kazi. Make sure that una invest nguvu kubwa kushughulika na yale maeneo ya udhaifu. Yaani tumia nguvu kubwa kushughulika na yale maeneo ya udhaifu. Tumia nguvu kubwa sana kuyafisha yale madhaifu. Yaani madhaifu yasiku overpower, yasiku overcome, madhaifu yasikubadilishie neema ambayo iko ndani yako. Kwa sababu gani? Watu wengi sana ndani yake kuna vitu vizuri, ndani yake kuna vitu vikubwa, lakini the problem ni kwamba udhaifu ndio umeonekana zaidi au udhaifu ndio umechanua zaidi. Kwa hiyo number one, kubali udhaifu wako kwamba huu ni udhaifu wangu. Kukubali udhaifu haina maana kwamba uulee. Kukubali udhaifu haina maana kwamba uwe nao kila siku. Kukubali maana yake ni kusema ninao, lakini nataka kuufanyia kazi. Number one. Mbili, weka nguvu kubwa katika kukabiliana na huo udhaifu, kwa sababu huo udhaifu utakukosesha mambo mengi. Jambo la pili, ili kushinda mambo yanayokurudisha nyuma mara kwa mara, usiruhusu mambo ambayo tayari yalishawahi kusababishwa na udhaifu wako ndio yaongoze maisha yako. This is very important. Kwa sababu ya udhaifu wako kuna hasara uliwahi kuingia. Kwa sababu ya udhaifu wako uliwahi kuachika kwenye ndoa. Kwa sababu ya udhaifu wako uliwahi kuvunja mahusiano mengi, hata yale ambayo labda yangeweza kukufikisha mahali ambapo ni sahihi. Kwa sababu ya udhaifu wako uliwahi kupoteza kazi. Kwa sababu ya udhaifu wako uliwahi kuonekana hauna maana mahali ambapo ni very important au ni very crucial, mahali ambapo kwa kweli pangeweza kukusaidia kufika mbali. Sasa most of the people huwa wanakaa katika hali ya kujilaumu na kujihukumu. Most of the time anajikuta ana regret, ana regret, ana regret. Na ukiishi sana maisha ya kuregret, hakuna kitu kizuri kinaweza tena kutokea mbele yako. Kwa hiyo usipende sana kuruhusu zile defeats zilizotokea ndio zikalead kesho yako au zikalead maisha yako ya kesho. No, leo ni leo, kesho ni kesho. Na remember, past cannot control the future. Yani past haiwezi kuongoza kesho yako. Kwa hiyo hapo lazima uwe makini sana kujua kitu cha kufanya. Lakini jambo la tatu, ona kitu kipya mbele yako. Yani usione yale mabaya tu. Amini katika mambo mapya ambayo unatamani kuona yakitokea mbele yako. Believe kwamba siku moja kuna kitu kipya kitazaliwa, kuna kitu kipya kitatokea. Na watu wengi sana kitu kinachowakwamisha na kuwakatisha tamaa ni kwa sababu wakishakutana na vitu vigumu, vile vitu vigumu vinawapotezea dira, vinawapotezea direction, vinawapotezea imani. No, amini kwamba lolote ambalo limewahi kutokea linaweza kurekebishwa, linaweza kusahihishwa na still unaweza kuzifikia zile ndoto zako, still unaweza kufikia yale malengo yako. Kwa hiyo ona milango mipya ikifunguka mbele yako, ona baraka mpya zikija mbele yako, pamoja na kwamba umeshawahi kupita kwenye udhaifu na kwenye ugumu huo uliowahi kuupitia. Lakini jambo la nne ambalo labda linaweza likakusaidia, amini kwamba mambo mapya yanawezekana, hata kama udhaifu ndio uliwahi kuonekana zaidi. Kuna watu ambao kati ya strength na weakness kilichoonekana zaidi ndani yake ni weakness. Sasa hata kama weakness ndio ilionekana zaidi, amini bado zile strength ulizonazo zinaweza zikaonekana zaidi. Kumbuka nilikueleza mwanzoni, ndani ya kila mtu kuna strength na weakness, ila unakuta kuna mtu ambaye weakness ndio imechukua eneo kubwa, yaani weakness ndio imechukua eneo kubwa. Kwa hiyo labda amedharauliwa, amefedheheshwa, au amevunjwa moyo, au amekatishwa tamaa. Kwa nini? Kwa sababu yani weakness ndio ilionekana zaidi ndani yake. Sasa ile kwamba weakness imeonekana zaidi ndani yako haina maana kwamba hakuna strength ndani yako. Siku zote kile kilichoonekana zaidi waga kinafunika kile ambacho hakijaonekana zaidi. Siku zote kile kilichoonekana zaidi ndio waga kina overpower kile ambacho hakijaonekana. Sasa anza kuinvest kwenye strength yako. Tafuta kujua una kitu gani kizuri ndani yako. What good do you have? Kile kitu kizuri ulichonacho ndani, anza kuwekeza kwenye kile kitu kizuri. The more unavyowekeza kwenye kile kitu kizuri, ndivyo the more ambavyo vile vitu vibaya vinaendelea kupungua, vinaendelea kupungua. Kile kizuri kinaongezeka, kibaya kinapungua, kizuri kinaongezeka. Na kadri kile kizuri kinavyoendelea kuongezeka ndivyo kitakavyoendelea kuoverpower kile kibaya. Alafu utashangaa ghafla unatambulishwa kwa kile kizuri na sio kwa kile kibaya. Ninaamini kabisa utakuwa umepata kitu cha kukusaidia. Usiache kusubscribe kwenye hii channel na kuendelea kufuatilia mafundisho mbalimbali. Mimi ninatamani kuona Mungu akifanikisha na kufikisha mahali ambapo amepakusudia. Asante sana. Merci beaucoup. God bless you.